Yes, fadha tafadhali mashkula na mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco wala hujakosea, karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia wakati huu. Yako mengi lakini kubwa zaidi bwana, utakwenda kumulika taarifa kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tetesi zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Data Sports tulipata taarifa za mazungumzo yanayoendelea kati ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na wachezaji wawili nyota wa kigeni akiwemo Robi Manzoki pamoja na mwenzie bwana Adebayor. Na mwisho wa siku bwana, wanasema mambo yalikuwa yamekaa vizuri kweli kweli, ilikuwa ni kusaini tu mkataba wenyewe ambao ulikuwa tayari umekwisha andaliwa kwa wachezaji hao, na Simba walipanga kama ni big surprise kwa mashabiki wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Data Sports tumezinyaka nyingine tetesi bwana, kila siku zinazunguka kweli kweli, na tulizungumza hapa kama tetesi, na sasa tunakupa tena nyingine ambazo zimetufikia mezani kwetu. Hatimaye mwalimu wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Benchikha amezungumza na uongozi huo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba bwana, na kuambia kwamba yeye wachezaji hao hawahitaji katika kikosi chake kwa sababu ukitazama sehemu walipo hawapati nafasi. Mengi amezungumza mwalimu Benchikha na vyanzo vyangu vya ndani kweli kweli ndizo ambazo nimezipata hizi taarifa. Tukaona tupige story na David Pascal, ni miongoni mwa wadau wakubwa kweli kweli wa mpira wa miguu, lakini pia ni watu ambao wanaofuatilia sana mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. David Pascal, habari za wakati huu?
Bana salama.
Bwana, niko vizuri.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu mzee.
No bla bla.
Yeah.
Data Sports no bla bla.
No bla bla. Sisi tunakupa vyuma mzee.
Nyuma ya kamera uko na nani bwana?
Niko na mwanadada bwana, anafahamika kwa jina la Nuru.
Na TANESCO amerudisha umeme, kwa hiyo mambo bulbul.
Devi, hapo awali kulikuwa na taarifa za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuingia mkataba na wachezaji wawili wa kigeni ambao kwa muda mrefu kweli kweli walikuwa wanazungumzwa kujiunga na timu hiyo, Robi Manzoki pamoja na mwenzie Adebayor. Lakini taarifa ambazo pia zimetufikia hivi punde kwamba kocha Benchikha amejaribu kukaa na uongozi na kushauriana nao, lakini alichowashauri kwamba wachezaji hawa mimi siwahitaji. Taarifa hizi naamini zitakuwa zimekufikia, wewe ni mtu wa mpira bwana.
Kabisa. Na mimi ukipenda ukiniita friji bovu hujakosea. Yaani ni friji bovu ambalo haligandishi. Ukiweka parachichi yanaharibika, nyanya zinaharibika, nyama zinaharibika, kila kitu kinaharibika. Kwa maana nikizisikia tu nazimwaga.
Ndio.
Ndio tabia nilionayo.
Tunataka kwenye friji bovu lako hizi taarifa zimefikaje na ziko vipi David Pascal?
Kwanza ni taarifa ambazo nilizipokea jana juzi. Nilipokea juzi. Unajua ikishakaribia mwisho wa msimu, wakati wa dirisha dogo, kocha huwa pia anapeleka ripoti mezani kwamba bwana, mimi kuna baadhi ya wachezaji nataka katika eneo fulani kutokana na mahitaji yangu.
Yeah.
Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji siwahitaji ili nipate replacement sahihi katika maeneo hayo.
Ndio.
Na Simba ukiangalia maeneo ambayo wanahitajika wachezaji bora sana ni katika eneo la kiungo mkabaji, ambapo kiungo mkabaji tayari yeye mwenyewe alishaangalia huko huko Morocco, yule Mchadi bwana Eric Bangasum ambaye sisi tunamuita Eric Mwagasum kali na nyewe mle kabisa.
Okay. Eli. Na tulimzungumza huyo Data Sports. Yeah.
Sasa Eric tayari mwamba atachukua kandarasi ya miaka 3, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa washakuwa vipenzi vya wanasimba kwa kipindi fulani.
Yeah.
Unajua mashabiki hawajui wachezaji, lakini viongozi wanapokuwa wanawazungumza wachezaji kama tunawataka au zile tetesi zinavyovuma, ndipo mashabiki pia nao huwa wana tabia ya kwenda kuwatafuta na kuwafuatilia, kuwa Google, kuwaona kina nani.
Okay.
Unakumbuka kuna msimu hapa Simba walivutiwa sana na Victorien Adebayor, nyota wa timu ya Niger taifa, lakini pia anacheza Union Sportive Gendarmerie. Na kipindi kile Gendarmerie kweli, na yeye alikuwa anakiwasha sana Victorien Adebayor.
Na ilikuwa jina mari kweli. Ndio.
Kiongozi wa juu kabisa wa Simba ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, Salim Abdallah Try Again Muhene, alitoka hadharani kwenye vyombo vya habari akasema ni swala la muda, huyu ni mchezaji ambao alikuwa anamuhitaji muda mrefu, na akasema no doubt kama mambo yataenda sawa watamchukua mchezaji yule wakati wowote.
Wakati wowote.
Na lile dili likaenda, kipindi kile CEO alikuwa Barbara Gonzalez. Hilo dili bana likaenda likaenda, ngoma ilivuma ikapasuka.
Yeah.
Simba walizidiwa mzigo na jamaa wale RS Berkane.
Ndio.
Kwa hiyo Adebayor akaondoka akaenda zake RS Berkane. Lakini pia Simba walimtarget Cesar Lobi Manzoki, ambao Manzoki kipindi hicho alikuwa anachezea Vipers ya pale Uganda akiwa kama top scorer, MVP, mchezaji bora.
Manzoki, yes.
Yani alichukua tuzo mfululizo akiwa pale Vipers Uganda, sio? Simba walimtaka pia yule mchezaji kipindi hicho akiwa kwenye peak ya hali ya juu sana.
Yeah.
Simba waliambiwa apeleke milioni 450.
Ndio.
Yani milioni 450 Simba waliambiwa apeleke huo mzigo ili wamchukue yule mchezaji, lakini Simba walishindwa pia kipindi kile.
Okay. Ndio. Okay. Ndio.
Lakini baadaye ule mchezaji alikimbilia Dalian ya pale China, ndio Dalian Pro ya pale China.
Okay.
Hiyo inashiriki ligi ya China pale China Pro League, ambapo msimu uliomalizika walishika nafasi ya 15, ya pili kutoka mkiani.
Ndio. Nafasi ya 15. So dakta. Ndio.
Ingawa mchezaji kidogo alijitahidi kufanya vizuri, lakini kuna wakati pia alipata majeraha na vitu kama hivyo.
Naam.
Ilishika nafasi ya 15, ya pili kutoka mwisho mkiani. Kwa maana pia hali yake na kikosi chake kwa ujumla wake ilikuwa mbaya. Sasa wachezaji wale walishakata kwenye mioyo ya wana Simba, kwa sababu hata kuna kipindi Cesar Lobi Manzoki alipelekwa kwenye uchaguzi wa Simba mwaka jana, na wakati sio mchezaji wa kwao, ni mchezaji wa Dalian ya China. Sasa pale ndipo ambapo mashabiki walimind kweli kweli kwamba mnamletaje hapa kwenye uchaguzi.
Kwa mambo ya uchaguzi.
Sasa kina Mangungu na viongozi wengine wakasema tunataka tuwafurahishe mashabiki, tumlete huyu Manzoki pamoja na Victor Adebayor ili mashabiki wafurahi.
Manzoki.
Kocha amemind hiyo kitu, akasema mimi nataka wachezaji ambao ni active, kwa maana kwamba mchezaji kwenye timu yake anacheza, yani haanzi sub, lakini pia mchezaji ambaye anaonyesha kitu kwenye kikosi chake, lakini pia kama itoshi anapata nafasi pia kwenye timu za taifa. Sasa hawa wachezaji ukiangalia Victor Adebayor hana timu tangu washindwane na wale RS Berkane wamwage wamtupe, kwa sababu alimtupa mara baada ya kuona mwamba hakuna kitu anafanya na alikuwa hapata nafasi ya kucheza kabisa, akaachana naye. Kwa hiyo Victor Adebayor ni free agent, hana timu, hachezi mpaka sasa.
Yeah.
Lakini Cesar Lobi Manzoki ukiangalia kwenye ligi yao, ligi haikuwa bora, yeye mwenyewe timu yake haikuwa bora, nafasi ya 15 ya pili kutoka mwisho. Kocha akaona sio wachezaji ambao wanaweza wakaenda kuisaidia timu, kwa sababu Simba leo hii sio timu ya kwenda kuanza kuinua tena wachezaji ambao miili ilikufa ganzi, wachezaji wakaamshwe tena ili warejee kwenye mzigo.
Kwenye form, yes.
Kwa hiyo kocha ameona hilo kwamba sio muda sahihi Simba kuchukua wachezaji ambao hawako active, kwamba wakija hapa waanze tena kuinuka upya kama ambavyo ilikuwa Ismail Sawadogo. Sawadogo alikuwa anacheza kwenye timu moja inaitwa Difa Hassan El Jadid ya Morocco. Sawadogo msimu mzima alipata injury ya goti, hakupata nafasi ya kucheza. Msimu mzima alikuwa nje.
Yeah.
Simba akamsajili. Wewe unaona kilichotokea. Yule mchezaji amekula mshahara, amelipwa kila kitu, baadaye ameshindikana, ameondoka. Kutokana na kwamba hakuna alichodeliver, sio? Sasa kocha huyu ni kocha namba 1 Afrika kwa ubora.
Yes.
Naposema ni kocha bora kwa ngazi ya vilabu Afrika, inabidi tuelewane kwa sababu waliingia top 3 na kocha wa timu ya taifa ya Morocco, lakini pia kocha Aliou Cisse wa Senegali, kwa maana wale ni makocha wa timu za taifa.
Yeah.
Kwa upande wa klabu au vilabu, kocha wa klabu aliyeweza kuingia kwenye top 3 ni Abdelhak Benchikha, aliingia kwenye top 3 kwa maana kwa upande wa ligi unaweza kusema Benchikha ndo nambari 1. Sasa ameona kwamba hawa sio wachezaji ambao wana deserve kuwepo Simba, anataka wachezaji wenye damu changa, wachezaji ambao wanaweza wakafight, wachezaji ambao gari linawaka na kuondoka. Sio mchezaji anakuja leo aanze kuingia kwenye mazoezi, mfumo na nini, atachukua muda.
Yeah.
Ndicho ambacho kinatokea.
Ndio, bana, kwenye utaratibu wa usajili hasa katika bara letu la Afrika, mara nyingi usajili unafanywa na timu husika, labda kwa kutazama ile falsafa yao kama timu, ama mwalimu ndio anafanya usajili. Hili pia limekuwa na ukakasi mkubwa, David Pascal. Kwa uelewa wako hili limekaaje mzee?
Yeah, of course, kwa mataifa yaliyoendelea la soka mfano Ulaya, hata Afrika Magharibi, Afrika Kaskazini, kama Misri, Morocco na kwingineko huko makocha, yes, Algeria, makocha ndio wanahusika.
Kaskazini, Misri, yes. Algeria.
Kwa maana kule kocha anaitwa manager. Manager maana kwamba yeye ndo anasimamia kila kitu. Wanakuwa na timu kubwa ma scout na kitu kama hicho. Kocha akipeleka ripoti namtaka mchezaji fulani, mchezaji analetwa, sio kwa matakwa ya kocha. Kwa hapa kwetu Afrika Mashariki na hasa katika ligi yetu pia ya Tanzania, ni nadra sana kuona kwamba kocha akamtaka mchezaji fulani akafanikiwa. Hapa zaidi ya asilimia kubwa ni viongozi wao ndo wanaingia msituni kutafuta wachezaji na wao ndio wana suggest nani akacheze pale. Kuna kauli moja aliongea kiongozi mmoja wa klabu hizi kubwa mbili kati ya Simba na Yanga, akasema kwamba sisi hatupangiwi na kocha mchezaji anayemtaka. Akimtaka yeye kama ni mmoja it's fine, sio rundo la wachezaji. Kwa nini? Wanasema kwamba wachezaji ni mali ya klabu.
Kocha anaondoka
Wachezaji wana mikataba mirefu, lakini kocha is hired to be fired. Yaani kocha muda wowote anaweza akaondoka. Kwa hiyo je, kama kocha ataleta wachezaji wake alafu akaondoka, ina maana kwamba wachezaji wale bado watashindwa kuperform kwa chini ya kocha mwingine
kwa kocha mwingine kwa sababu aliletwa na kocha.
na kocha aliyopita.
Kwa hiyo wachezaji alimaanisha kwamba wao Wanamsajili mchezaji kulingana na falsafa ya timu yao na mahitaji ya timu yao.
Yes, which kwangu mimi naweza nikasema ni fikra potofu au fikra finyu kabisa. Fikra finyu kabisa, kwa sababu mchezaji ni mchezaji tu. Mchezaji anaangalia maisha yake. Eti kwamba eti kocha akiondoka mchezaji aliyosajiliwa na huyo kocha ndo ashindwe kuperform. Inakuwa sio sawa, kwa sababu mfano Willy Essomba Onana ni kocha aliyemsuggest ni Robertinho Oliveira.
Aliyesajiliwa ni Robertinho, yes.
Sababu Robertinho alikuwa anamhitaji Willy Essomba Onana tangu akiwa Robertinho akiwa Vipers, Essomba Onana akiwa anacheza pale Rayon Sports ya pale Rwanda, sio? Alikuwa anamtamani kuanzia kipindi kile. Amefika Simba akamsuggest, bwana mimi namtaka huyu, nilikuwa namtamani muda mrefu.
Yeah.
Yule pale kocha Robertinho ameondoka. Kama ni mchezaji kubweteka labda au angeshusha morali yake, Robertinho alivyoondoka naye angeshusha morali.
Na ukitazama wakati huko Robertinho ambaye ilimsajili alikuwa hampi nafasi, lakini amekuja huyu Benchika na amempa nafasi.
Lakini amekuja Benchika, Benchika ndo namuelewa. Hampi nafasi. Benchika ndo amemuona na ndo amemuona na ndo amemkubali, sio?
Yes. Yes.
Kwa hiyo inategemea, na hizi ni fikra ambazo zinapaswa kukataliwa sana. Na unajua mpira ukiendeshwa sana na miemko na siasa, soka obvious haliwezi likasogea.
Okay.
Utakuwa unasikia tu wanaenda robo finali, wanaishia tu makundi na vitu kama hivyo, kwa sababu wanataka wasajili. Mimi leo hii ukiniambia try again, try again anawajua wapi wachezaji?
Try again. Kiongozi mkubwa wewe.
Namtaja ndio mkubwa yule.
Kiongozi mkubwa, kwa nini asajili wachezaji? Ana muda mrefu kwenye mpira wa miguu.
Mimi ukiniambia try again anaenda kumtafuta mchezaji bila idhini ya kocha, siwezi nikakuelewa. Yaani lazima kocha apeleke ripoti, bana mimi namtaka fulani.
Ndio.
Nyinyi kazi yenu kutoa mzigo. Haya, Mangungu ataenda kumleta mchezaji. Yaani yeye ndiye apelekewe ripoti pale mezani. Bana mimi namtaka mchezaji fulani. Sasa Mangungu na mpira na mchezaji wapi na wapi?
Fulani.
Ni vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo hizi siasa ili soka lisogee, inabidi hao makocha, unajua makocha wanaotoka Afrika Kaskazini ni nusu Ulaya nusu Afrika.
Okay. Yeah, na miongoni mwa sifa zao kubwa makocha wanaotoka ule ukanda ni misimamo. Wako na misimamo mikubwa sana.
Misimamo.
Ni tuvute picha kidogo turudi msimu mmoja nyuma. Yanga akiwa na mwalimu Nasreddine Nabi.
Ndio.
Ni miongoni mwa walimu ambao walikuwa na misimamo na aliomba pia muda katika klabu ya Yanga na mwisho wa siku alifanya makubwa, ameondoka anaimbwa kama mfalme.
Kabisa kabisa ni misimamo hiyo. Wana mimi muda wangu umefika, mimi naondoka. Akaondoka na mtaalamu wa uchambuzi wa video, yule kocha wa viungo akaenda Orlando Pirates, alikuwa anaitwa Manuele, sometimes alikuwa anaitwa Bambucha.
Wa viungo. Kaondoka na yeah.
Unaelewa? Lakini pia hata Sven Vandenbroeck aliondoka Simba kwa ajili ya misimamo. Aliona sasa watu wanampangia majukumu, lakini kocha akaja akatengeneza tu kauli laini kwamba anaenda kwa ajili ya kusogea karibu na familia yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo makocha wengi ambao wanatoka ukanda huu wa Afrika Kaskazini wana misimamo kama makocha tu wa Ulaya. Yaani hawapendi kuingiliwa. Lakini pia kama hujaweza kusupport kile ambacho amekifanya, huwa hawana muda. Kwanza ni matajiri, wana pesa wale na wanajiamini. Yule kocha Benchika ni kocha ambaye amefundisha vilabu vikubwa sana Afrika.
Sana, yes.
Yule kocha ana CV kubwa sana.
Yeah.
Amechukua mataji kweli kweli.
Yeah, ni kweli.
Sasa ukija hapo unaambia mnaletea Manzoki. Okay, Manzoki which, Manzoki where, Manzoki when? Ili iweje hapa?
Ndio.
Na kuletea Adebayor, Adebayor amecheza lini bwana?
Bwana
Niletee watu wa moto wa kushindana.
watu ambao wako kwenye peak.
Kabisa.
Ndio.
Wewe unajua piki maana yake ni
Mchezaji ambaye yuko sasa hivi kwenye moto. Ndio.
kwa hiyo sasa kama utamuona Manzoki ameingia, ujue tu ni viongozi wamelazimisha hilo deal. Na of course mimi sio kwamba Manzoki namkataa. Yaani to be honest, mimi bwana mzee wa Friji Bovu nasemaga ukweli. Manzoki ni mchezaji mzuri sana. Kocha inawezekana kocha yeye hajamuona na hajaona kile ambacho labda amekifanya kwa msimu ule pale kutokana na CV yake pia.
Yeah.
Kocha ni yuko sahihi kabisa kuweza kuona kwamba sio wachezaji ambao wanaweza kafiti kwenye klabu ya Simba. Lakini kwangu mimi Manzoki sio mchezaji mbaya. Simba wanahitaji striker ambaye yani muda wote yuko pale Fox, yani Fox maana yake ni mbweha. Ana hasira nje kidogo ya 18 kuweka.
Yeah.
Mchezaji ambaye anaweza kufunga 20 plus, Manzoki anaweza kufanya hizo biashara.
So that.
Lakini ni kocha yeye amesema bwana, mimi nataka wachezaji ambao tayari wako kwenye mifumo wanacheza, wako kwenye rotation, damu zimechanganya. Huwezi uniletea mchezaji anayezunguka bada. Mimi sifanyi biashara.
Sawa, nikushukuru sana David Pasco.
Asante sana, urudi tena kesho.
Ndio. Hakika ni David Pasco huyo, mzee wa friji bovu. Umepata pia kusikia maoni yake mazuri matatu kutoka kwake, lakini nikwambie tu ya kwamba David Pasco bwana, mara kadhaa akiwa akiunguruma kunako Sibuka FM, lakini pia redio ya kutoka kule nyumbani kwetu sisi Morogoro mji kasoro bahari ya Bude FM.
Mazimbu kwenu.
Na leo bwana tumepata pia kusikia mazuri kutoka kwake na kutazama pia kupitia Data Sports no bla bla. Lakini wacha Kumbusha wewe ambaye unatufuatilia wakati huu kama una plani za kujenga na ujenzi wako bwana umefikia hatua ya kutaka kuwezeka, basi hakikisha unawatafuta Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji lakini pia ni wasambazaji wa mabati aina zote, yako migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Kama haitoshi bwana, ukinunua mabati mengi kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Unasubiri nini? Waranti yake pia na muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Fanya hivyo ili uweze kupata bati nzuri kweli kweli na bati yenye uimara. So unanunua bati leo, unakaa miaka miwili bwana, kijana wako anaanza kukuuliza, baba, ile bati ulionunua rangi gani? Mbona ieleweki? Njano, nyeusi, kijani, blue bahari, ya rangi gani ile bati? Unashindwa kumjibu kijana wako. Ili usipate shida ya kuulizwa ulizwa na watoto maswali namna hiyo, basi kisha unatufuata sisi Mabati Bora TZ ili tukupe kile kilicho bora zaidi. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Nuru. Kwa heri.